Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, ninao furaha kuu kwa ajili ya kukaribisha mara tena, maana najua kana kwamba Mungu amekuhifadhi, amekulinda na anazidi na kukuongoza katika maisha yako. Siku ya leo nilikuwa nataka tuende tukashiriki kwa pamoja neno la Mungu ambalo litazidi na kututia nguvu. Na neno la Mungu ambalo tutashiriki kwa pamoja linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hebu na tukaweze kusoma kwa pamoja. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetutunukia siku ya leo, tukaweze kushiriki neno lako ili likazidi na kutupa nguvu na likazidi kuwa mwanga kati ya maisha yetu. Naomba ukabariki mtazamaji mpendwa, na siku ya leo mfalme wa majeshi akaweze kupokea nguvu mpya, maana Mungu mwaminifu. Pia nami naomba ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuleta ujumbe ambao umenijalia nao siku ya leo. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi tena ambako tutaenda kuangalia kichwa cha ujumbe wa leo siku hii ambao ni kuwa askari mwema wa Kristo ama askari mwema wa Kristo. Na ni vizuri wakati tunaenda kuangazia juu ya askari mwema wa Kristo ukaweze kuangalia wewe ni askari wa aina gani, maana wewe pia ni askari. Unajua wengi kama vile tunajua wakati kunapata kuingiwa katika chuo cha kufunzwa kuwa maaskari, wakati watu wanaenda kuandaliwa, najua kana kwamba wengi wanapata kujua kana kwamba sio kila mtu anapata kuchukuliwa, maana kuna zile vitu ama zile vifaa ambavyo vinaangaliwa katika binadamu kama kwamba ameweza fikia. Na siku ya leo nataka tukaangalie kama wewe ni askari mwema wa Kristo. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, tunataka kujua kana kwamba ni nini inadhihirisha kana kwamba mimi na wewe tu askari wema wa Kristo. Mojawapo tunajua kana kwamba ni hodari. Askari ni lazima awe ni hodari, hana uoga, ni shujaa wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, wewe ni hodari. Mstari wa kwanza umetuambia kana kwamba basi mwanangu, huwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Wewe ni vizuri kuwa hodari. Na ni nini itafanya wewe huwe hodari? Kana kwamba kile ambacho utakuwa ukizungumza unakifahamu, kile unazungumza una uhakika. Wewe umeokoka, mtazamaji mpendwa, unajua Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Kama hujafanikiwa kufanya hivyo, usijali, maana siku ni leo. Na nataka kukwambia kana kwamba ni vizuri kuwa na ule uhodari. Pia jambo lingine ni gani? Utii sauti ya Bwana wake. Askari mwema utii sauti. Angalia pale ambako tunafahamu kana kwamba wale ambao wanaandaliwa ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana wako na kutii. Wewe utii sauti ya Bwana wako. Angalia siku lile jingine tulikuwa tukizungumza juu ya kutii ama baraka za kutii, na tukaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, tukaona baraka za kutii. Na unajua ni vizuri Kutii sauti ya Bwana Mungu wako, na ambaye amepata kukuita na ambaye amekuweka, ambaye alikuumba. Ni vizuri kujua kana kwamba wewe ili kutii, ili kudumisha zile sheria, ni vizuri pia kuwa mwaminifu kwa Bwana wako. Unajua sio wengi ambao huwa waaminifu, lakini kama askari mwema, uaminifu ni mojawapo ya vifaa ambavyo vinahitajika katika askari mwema. Pia ujitenga na mambo yanayoweza kumtia najisi. Na tunapoangalia wakati tunazungumzia juu ya kujitenga na mambo yanayoweza kumtia najisi, ni mahali ambako tunazungumzia juu ya vinywaji, vyakula, vifaa kama hivyo, ama mambo kama hayo, ama vyakula kama hizo. Maana tunajua kana kwamba sisi ni hekalu la Kristo, na pia askari hakuli kila aina ya chakula. Kuna vyakula fulani ambavyo ushiriki. Nawe kama askari wa mwema wa Kristo, ni vizuri pia kujitenga na ulimwengu ama kujitenga na dunia ili kumpendeza ambaye alikuita. Mtazamaji mpendwa, askari mwema wa Kristo pia ushiriki taabu, uvumilia. Mfano, wakati askari anapoandaliwa hupitia mazoezi magumu, na wakati anapopita haya mazoezi magumu, bali huwa amevuzu. Nawe na mimi tunapopitia mambo magumu, ni vizuri kuvumilia. Tuvumilie, tuvumilie kama askari. Na unajua kana kwamba baada ya kuvumilia utapata kuwa na ushindi. Na ni vizuri kujua kana kwamba Waswahili walisema mvumilivu hula mbivu na mvumilivu hujichumia baraka. Kwa hivyo ni vizuri kuvumilia kama askari mwema. Kama askari wangevumilia hayo mazoezi wanayopitia, basi hangeweza kuhitimu na kuingia katika kazi na kufurahia kazi yake. Kwa hivyo wewe kama Mkristo ni vizuri kujua kana kwamba kama askari mwema wa Kristo ni vizuri pia kupigana na mambo ya ulimwengu, kukataa. Angalia pale. Juzi siku ile nyingine tuliangalia juu ya mwanariadha, tukaona kana kwamba yeye anapokimbia, tukaona kana kwamba yeye huteza mwili wake. Kutesa ni kutokushiriki mambo yale wengine wanayofanya. Na ndio sababu siku ya leo ambayo nilikuwa nataka tukajioji, mtazamaji mpendwa, na kujiuliza mambo kama haya. Kama askari mwema wa Kristo, ni nini kinaweza kukuzuia kuwa askari mwema wa Kristo? Mtazamaji mpendwa, tukaangalie ni nini kinaweza kukuzuia kuwa askari mwema wa Kristo. Na mojawapo ya vile yale mambo yanaweza kukuzuia kuwa askari mwema wa Kristo ni uoga. Uoga. Unajua uoga unaweza kufanya usifanye jambo fulani. Uoga. Angalia pale, tunaona Danieli alikuwa na msimamo na hakuwa na uoga wakati wale ndugu ama wale ambao walikuwa wakifanya kazi nao walipomshtaki, walipopeleka vitina, aliendelea na kuomba na akaomba mara tatu kwa siku na akazidi na kuomba hata wakati twaona kukiletwa idhini ama wakati kulikuwa kumetolewa sheria kana kwamba atakayepatikana atatupwa katika tundu la simba. Lakini waona Danieli alikuwa na msimamo, maana alikuwa askari mwema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nao mtazamaji mpendwa, unaweza kuwa askari mwema wa Kristo na umtetee na usimame imara kidete, umpiganie, maana anasema ukimpigania atakupigania. Simama imara umtetee Kristo. Angalia pale tunaona Yusufu. Yusufu pia alikuwa na msimamo, hakuwa na uoga hata wakati alipata kutupwa pale gerezani ama kuingizwa gerezani, wakati alipata kusema yale ambayo yalikuwa si ya ukweli na mke wa Potifa. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, tuwe na msimamo, maana ni mojawapo ya vifaa ambavyo pia ni muhimu. Tumeona tutupilie mbali uoga. Kile kingine ningependa ni kusema ni kana kwamba kujiona bora kuliko wengine, hiyo ni ubinafsi na inaweza kukuzuia kutokuwa askari mwema wa Kristo. Kwa hivyo tusiwe na ubinafsi. Mtazamaji mpendwa, tuputilie mbali ubinafsi.
Kama tunataka kufaulu, kama tunataka tuwe askari wema wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, najua kana kwamba unajiuliza na hii itawezekana aje? Maana najua ukiwa pale mahali pa kazi unaweza kuwa askari mwema wa Kristo. Kupitia vile unapata kuhudumia wengine ama kushiriki na wengine moja wa mambo yale ambayo wewe unafanya. Pia kutokufuata maagizo ama sheria ya Bwana wako, hiyo ni ishara ya kwamba hiyo inaweza kukuzuia kuwa askari mwema wa Kristo. Kutokufuata maagizo. Unajua mara kwa mara kama askari wanaambiwa wafanye hivi na hivi na wanatii. Nawe na mimi kutokutii maagizo itafanya usiwe askari mwema wa Kristo. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ili uwe askari mwema wa Kristo ni vizuri kutii maagizo ya Bwana wako ambaye ni Mungu wako aliyekuumba, aliyekuleta katika ulimwengu na ambaye ni baba yako. Tujifunze watazamaji wapendwa, kutii sauti ya Mungu wetu na pia kufuata maagizo yake. Jambo lile jingine inaweza kukuzuia kuwa askari mwema wa Kristo ni kutowajali wengine, kutowapenda. Kunao watu ambao wanajipenda sana na wanaotaka kuwa nafasi ya kwanza, wanajiweka mbele, hata hawataki kuwahesabu wale wengine. Mtazamaji mpendwa, nataka kuanzia siku ya leo ukaweze pia kuwajali wale wengine. Najua kunao wale ambao wanaishi na wengine katika maploti, wanaishi nao katika nyumba. Angalia mwenzako anapokosa kitu fulani, maana wewe ni askari mwema na unatangaza Kristo ambaye amepata kukuweka huru, Kristo ambaye ni mfano mwema, Na wewe pia ni askari mwema wa Kristo. Tafadhali, wakati jirani yako anaweza kukosa chakula na wewe unacho, msambazie, mugawie, na wewe utakuwa umetangaza juu ya askari mwema wa Kristo. Kuna wale wengine ambao wanahitaji misaada yetu, si lazima uwape vitu, material things, no. You can help them in different ways. Unaweza wasaidia na njia nyinginezo, kama vile kuwaombea, kama vile kuwatia motisha, kuwatia moyo. Na hiyo itaweza kuwafanya waweze kujihisi vema. Tukimalizia wapendwa watazamaji, tufanye nini ili kuwa askari wema wa Kristo? Mojawapo ni kuwajali wengine. Kile kingine ni kuwa na msimamo, na pia tuwe wasomi wa neno la Mungu, na pia waombaji, na pia watendaji. Unasoma neno la Mungu linakuhimiza kuwajali wengine, ni vizuri kutimiza vile imesema. Na hivyo basi hiyo itafanya mtazamaji mpendwa kufaulu katika maisha yako na pia kuwa askari mwema wa Kristo. Kunao pia baadhi ya watu ambao walikuwa askari wema wa Kristo ambao tunaweza kuwaona kwa Biblia, na mojawapo wa wale ambao tunaweza kuwaiga walikuwa askari wema wa Kristo ni Danieli. Waona pale juu ya Danieli. Yule mwingine tunaweza kumwiga alikuwa askari mwema wa Kristo ni Yusufu, na yule mwingine, wale wengine ni Shedraki, Meshaki na Abednego na pia Ibrahimu. Hao ni mojawapo wa wale ambao walikuwa askari wema wa Kristo. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kuchukua hatua ya kuwa askari wema wa Kristo. Wanarika ambao wanatazama hichi kipindi siku ya leo, hebu tukachukue hatua ya imani. Mama, baba unayenitazama, hebu tukachukua hatua ya imani ya vile tunaweza kuwa askari wema wa Kristo, na Bwana atatubariki. Ni vyema kufuata kanuni za Bwana. Mtazamaji, ili kubarikiwa na kuishi maisha yenye ufanisi, ni vizuri kuwa pia waombaji. Ni vizuri kuwa mwombaji. Tuzidi kuomba naye Bwana atatuinua. Tuzidi kuomba naye Bwana atatupeleka hatua jingine. Askari wema wa Kristo pia upigania imani. Tuzidi na kupigania pia imani ya Kristo, na tutaweza kufaulu na tutabarikiwa. Asante mtazamaji mpendwa, hebu na tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawasante na shukurani kama vile umetuongoza katika neno lako. Asante kama vile Roho wako aliye mwalimu ameweza kutufunulia. Naomba ili ukasaidia mtazamaji mpendwa anapochukua hatua ya kwenda kuwa askari mwema wa Kristo.
Pia mfalme wa majeshi, tunapoenenda pia kuangalia vile tunaweza kuwa askari wema kwa wengine, pia ukaweze kutusaidia na kutuhifadhi. Asante pia ni kwa ajili ya kituo hichi cha Undugu TV. Zidi na kukipanua na zidi mfalme na kukikuza ili kikaweze kuwa baraka kwa wengi. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa. Hebu Mungu akakujalie, hebu Mungu akakuinue unapoendelea na kumtegemea. Tuzidi na kutegemea Mungu wetu, maana hapo ndipo panao baraka, hapo ndipo panao ushindi. Shukrani.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa,